Bwana Yesu asifiwe, mpendwa mtazamaji, nawe ambaye unanisikiliza pale ulipo. Leo ni siku nyingine ambayo tumekutana mahali hapa. Ninamshukuru Mungu sana kwa ajili ya kukutana mahali hapa kuendelea kujifunza somo ambalo tuliishia siku ile ya mwisho, somo lenye kichwa kinachosema sababu ambazo unapaswa uzifahamu ili uweze kujiimarisha mwenyewe, ili uweze kujiimarisha. Na siku ile ya mwisho tuliona kipengele kile cha mwisho kinachosema jiimarishe ili uweze kuwasaidia watu wengine. Jiimarishe ili uweze kuwasaidia watu wengine. Na tukaona barua ya Mtume Paulo kwa kanisa la Rumi. Paulo aliwaambia washarika wa Rumi, basi imetupasa sisi tulio na nguvu kuchukua udhaifu wao wasio na nguvu, wala haitupasi kujipendeza wenyewe. Tuliona kwenye kile kitabu cha Warumi sura ya 15 mstari wa kwanza. Kabla ya kuendelea na somo hili siku ya leo, naomba tupate matangazo kutoka studio. Naam, tunashukuru kwa ajili ya matangazo hayo. Na sasa mpendwa mtazamaji, tuingie moja kwa moja kwenye somo hili na tuangalie kile kitu ambacho siku ya leo Mungu anatamani tuweze kukipokea. Kumbuka somo linasema sababu unazopaswa kuzifahamu ili uweze kujiimarisha mwenyewe. Na siku ya leo tutaanza kwa kuangalia sababu namba 4 katika mfululizo wa sababu ambazo tumejifunza. Namba 4 inasema jiimarishe ili uweze kustahimili siku ya uovu. Jiimarishe ili uweze kustahimili siku ya uovu. Kitabu kile cha barua ya Mtume Paulo kwenda kwa usharika wa Efeso sura ya 6 mstari wa 13, neno la Mungu linasema, kwa sababu hiyo vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Anasema vaeni silaha zote za Mungu mpate kuweza kushindana siku ya uovu, na mkisha kuyatimiza yote kusimama. Unapaswa sasa ujiandae uweze kufanya maandalizi yanayokutengeneza wewe kuwa imara, kwa sababu mbele yako kuna siku ya uovu. Mbele yako kuna siku ambayo adui ameipanga kwa ajili ya kutengeneza uharibifu utokee katika maisha yako. Mbele yako kuna siku ya vita. Mbele yako kuna siku ya majaribu. Mbele yako kuna siku ya vikwazo. Kama hautakuwa umejiandaa, umejiimarisha, unaweza ukawa umepita kwenye kipindi hicho na ukajikuta baada ya kushinda kwenye kipindi hicho ukajikuta ya kwamba unashindwa na kipindi hicho. Watu wengi walioshindwa na majaribu, watu wengi walioshindwa na vita, watu wengi walioshindwa kipindi walipokuwa wanapita katika mambo magumu ni watu ambao hawakuwa wamejiandaa, hawakuwa wamejiandaa. Unapojiandaa inakusaidia kesho ukiwa unapita kwenye kipindi kigumu, ile nguvu ya jana uliyoitumia kwa ajili ya maandalizi inakusaidia kwa sababu tayari umeshajiweka imara. Na kama umeshajiweka imara, maana yake uko tayari kwa mapambano, uko tayari kupigana, uko tayari katika kipindi chochote na nyakati Zozote zile utakazozipitia, uko tayari kupambana na wakati mgumu ambao uko mbele yako au utakao kuja mbele yako. Kila mtu ana siku tofauti tofauti ya kupita katika kipindi kigumu. Kwa mpendo ambaye unanitazama, ni vizuri sana kujiandaa na kujiimarisha wakati huu, kwa sababu mbele yako hujui ni kitu gani ambacho unaweza ukakipitia. Na ndio maana watu wengi wanaokata tamaa ni wale ambao jana hawakujiandaa. Ayubu anamjibu mke wake, anamwambia tupate na mema tu, mabaya yasitupate. Mke wa Ayubu alichoka kwa kipindi ambacho mume wake alikuwa anakipitia, lakini Ayubu mwenyewe hakuchoka wala hakukata tamaa, kwa sababu Ayubu alikuwa anajiandaa, alikuwa anajiimarisha. Na ndio maana anamjibu mke wake kauli hii, je, tupatwe na mema tu, mabaya yasitupate. Mtu asiyejiandaa hawezi kuzungumza kauli hii, ila mtu aliyejiandaa ndiye anayekuwa na nguvu ya kuzungumza maneno ya faraja, maneno ya matumaini, maneno ya kutia moyo, hata wakati wa magumu yakimpata katika maisha yake. Angalia mfano wa Mtume Paulo, yupo gerezani, amefungwa katika wakati mgumu, lakini anaonyesha uimara. Anawaambia watu wa Filipi, furahini katika Bwana, tena anasema furahini. Kwa nini anazungumza hivi? Ni kwa sababu Mtume Paulo alijiimarisha, alijua kwenye maisha yake atakutana mabonde, kwenye maisha yake atakutana milima. Ni vizuri kufahamu hivi ya kwamba maisha yako kuna siku utakutana na magumu, kuna siku utapita kwenye vipindi vigumu, kuna siku utapita kwenye mateso. Ni vizuri ukatambua ya kwamba iko siku moja utapitia kipindi cha uchungu, utapitia kipindi cha maumivu, utapitia kipindi cha majeraha. Kwa hiyo unapotambua hivyo inakusaidia kujiandaa leo ili kesho hayo mambo yanapotokea yasionekane kama ni mambo mageni kwako. Unapopita kwenye uchungu, unajua ya kwamba huu uchungu hautadumu, Mungu atanisaidia mahali hapa nitapita. Ndiposa unamwona Daudi anasema, naam, nijapopita kati ya bonde la uvuli wa mauti sitaogopa mabaya, kwa maana Mungu yu pamoja nami. Lakini angalia, anajitia moyo kwamba mimi ninajua nitapita kwenye maeneo magumu, lakini hata hapo nitakapopita kwenye maeneo magumu, kwenye bonde la uvuli wa mauti, sitaogopa mabaya. Ni wangapi ambao leo hii wanapita kwenye mabonde ya maumivu, kwenye mabonde ya magonjwa, mabonde ya majaribu, mabonde ya vikwazo fulani, na wamemwacha Mungu na wamekata tamaa? Maana yake nini? Hawa watu hawakujiandaa jana kwa kipindi kijacho watakachokipitia. Lazima ujiandae kwamba kwenye maisha yangu kuna wakati nitakutana na mambo magumu, lakini hata nitakapokutana nayo mambo magumu bado Mungu atanisaidia na nitashinda zaidi ya kushinda. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tano ambalo ninatamani uweze kulifahamu linalokuonyesha kwamba ni muhimu uweze kujiandaa. Ni muhimu sana uweze kujiandaa kwa sababu, ama uweze kujiimarisha kwa sababu adui amepanga kukushambulia wewe. Kuna mashambulizi ambayo adui ameweka mbele yako. Kwa lazima ujiimarishe leo ili adui atakapoachilia yale mashambulizi akukute imara. Akiachilia magumu akukute imara. Akiachilia mambo mabaya akukute imara. Akiachilia nguvu za giza akukute imara. Lazima ujitengeneze, lazima ujiimarishe kwa ajili ya mashambulizi ya kesho ambayo adui atakayoachilia kwako. Akituma silaha zozote zile, zile silaha zizofishwe, zisiwe na nguvu na zisifanikiwe, kwa sababu adui unapojiandaa hana nguvu na hana uwezo katika maisha yako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la mwisho kwenye zile sababu unazotakiwa wewe ujiandae, jambo la mwisho, alafu nikuonyeshe sasa na jinsi gani unaweza kujiimarisha. Jambo la mwisho, jiimarishe kwa sababu ni jambo la hekima kuwa hodari. Yaani si jambo la masiara, ni jambo la hekima. Ni jambo la hekima wewe kuwa hodari, kwa sababu katika uhodari huo kuna kitu Mungu anafanya katika maisha yako. Katika kujiimarisha huko kuna vitu Mungu anafanya katika maisha yako. Kama hujanielewa, hebu tusome kile kitabu cha Mithali sura 24 mstari wa 5. Maneno ya Mungu yanasema, mtu mwenye hekima ana nguvu, naam, mtu wa maarifa huongeza uwezo. Mtu mwenye hekima ana nguvu. Hauwezi kuwa na nguvu kama haujajiimarisha. Anasema naam, mtu wa maarifa Kuongeza uwezo. Kwa hiyo usiridhike na huo uwezo unaokuwa nao, usiridhike na hivyo ulivyo, endelea kujiimarisha zaidi na zaidi, endelea kujiimarisha kila siku, endelea kujiweka kuwa imara, maana Biblia inasema mtu mwenye hekima ana nguvu. Kumbe unapojiimarisha unakuwa na nguvu, unapojiimarisha unakuwa na uwezo. Ni maombi yangu ya kwamba leo hii Mungu akusaidie kuweza kutumia mbinu hizi ambazo baada ya dakika chache nitazisema mahali hapa, na mbinu hizi zitakusaidia wewe kujiimarisha, na unapojiimarisha utapokea nguvu, utapokea uwezo ndani yako, utapokea maarifa. Bwana Yesu asifiwe. Sasa ziko njia mbili au mbinu kubwa mbili zinazoweza kukusaidia wewe uweze kujiimarisha katika maisha yako. Jambo la kwanza au mbinu ya kwanza itakayokusaidia wewe uweze kujiimarisha ni eneo la maombi. Maombi ni eneo kubwa, eneo la maana, ni sehemu nzuri ya kukusaidia wewe kuweza kuimarika. Unapoomba, unapoingia mbele za Mungu na kuomba, kuna nguvu unaipokea. Hata Yesu alijiimarisha katika maombi. Safari yake mbele ilikuwa ni ngumu sana. Alikuwa na kazi kubwa ya kumkomboa mwanadamu. Aliona ugumu uliokuwa mbele yake, kukamatwa kwake, kudhihakiwa kwake, kutukanwa kwake. Lakini Yesu aliona mahali pekee pa kukimbilia ni kwenye maombi. Ndio maana angalia, anapoenda kuomba anamwambia Baba, ikiwezekana kikombe hiki kiniepuke. Maana yake aliona mzigo mkubwa uliokuwa mbele yake, lakini anasema si kama nitakavyo mimi, ila mapenzi yako yatimizwe. Wakati anaomba Mungu, malaika wakaenda wakamfuata wakamtia nguvu. Mungu aliwatuma malaika wakamtia nguvu. Kumbe tunapoomba, tunapoingia mbele za Mungu kuomba, tunapoomba kwa kumaanisha Mungu anawatuma malaika na wale malaika wanatutia nguvu. Inawezekana tunapita kwenye kipindi kigumu, tunapita maeneo ambayo ni ya taabu, lakini tunapochukua hatua kwenda mbele za Mungu na kuomba, Mungu anawatuma malaika wanatutia nguvu na ghafla tunaimarika. Tunapomaliza kuomba, kuna uwezo tunaupokea. Tunapomaliza kuomba, kuna nguvu tunayoipokea. Tunapomaliza kuomba, Mungu anatufanya kuwa hodari. Ndio maana hata kama kuna milima mbele yetu, hatuwezi kuiogopa ile milima, kwa sababu tunajua Mungu tuliyekuwa naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uweza. Haijalishi mbele yetu kuna mlima kiasi gani, lakini kwa sababu ndani yetu tumejawa na nguvu za Mungu, hatuutazami ule mlima kama mlima, hatuutazami ule mlima kama kikwazo, tunaubadilisha ule mlima kuwa fursa katika maisha yetu. Na ndio maana hata katikati ya milima sisi tunavuka na kufika ng'ambo nyingine. Kuna wengine katika safari zao wakiona mlima mbele yao wanakata tamaa, wanarudi nyuma, wanaona ndio mwisho wa safari yao. Kuna wengine wanapoona bahari wanaona ndio kifo chao, lakini sisi katikati ya bahari, katikati ya mawimbi, tunaiona njia ya kupita na tunaiona Kanani kwenye maisha yetu, tunaiona kesho yetu hata katikati ya magumu, tunaona neema ya Mungu ikitufunika hata katikati ya maumivu, kwa sababu Mungu tuliyekuwa naye ni Mungu mwenye nguvu, ni Mungu mwenye uwezo. Kwa maombi ni sehemu pekee inayokusaidia wewe kuimarika. Lakini eneo lingine litakayokusaidia wewe kujiimarisha ni kusoma, kupenda kusoma neno la Mungu. Kupenda kusoma neno la Mungu. Neno la Mungu ndiyo nguvu. Neno la Mungu ndiyo uwezo. Unapolisoma neno la Mungu kumaanisha lile neno linafanyika mwili. Kumbuka kwenye Injili ya Yohana sura ya kwanza mstari wa 14 anasema naye neno akafanyika mwili. Kwa unapolisoma lile neno la Mungu, unalisoma neno kama neno, lakini ghafla unapolisoma linaumbika ndani yako, linatoka kama neno, linavaa mwili, maana yake inakuwa ni roho. Kama ulikuwa hauna matumaini, ghafla ndani yako matumaini yanazaliwa. Kama ulikuwa na hofu, ile hofu inaondoka na Mungu anakuzalishia ujasiri. Ghafla unashangaa unasimama kwa ujasiri, kwa sababu ulisoma neno na neno likafanyika kuwa mwili, likakaa kwako. Lilipokaa kwako, amani ikazaliwa, furaha ikazaliwa, kicheko kikazaliwa na ujasiri ukazaliwa. Hizi ni njia mbili zitakazokusaidia wewe kuweza kujiimarisha. Mungu akubariki sana. Tukutane wakati mwingine kwenye somo hili, tuangalie eneo lingine ili tuweze kujifunza zaidi na zaidi. Kama ni mara yako ya kwanza, ni kualike kusubscribe channel hii na kushare link hii ili watu wengine waweze kujifunza somo hili. Lakini pia kama unahitaji kusupport huduma hii kwa njia ya simu ambayo tumeiweka hapo, Unaweza basi ukasapoti huduma hii au ukawasiliana nasi kwa namba 0655919017. Kumbuka namba hii inatumika kwa maombi, maombezi na ushauri, lakini pia namba hii inatumika kwa ajili ya kusapoti huduma hii. Mungu akubariki, amani ya Bwana iwe pamoja nawe. Tukutane wakati mwingine. Amen.